Baada ya skendo kubwa ya ushirikina inayosambaa mtandaoni na ikiwa inamchafua mwanadada Hamisa Mobetto ambaye ni mwanamitindo lakini pia na modo katika mitandao ya kijamii, Diamond Platnumz ambaye ni baba wa mtoto wake mmoja, yani D Dylan, amesema kwamba Hamisa Mobetto anaweza hata akamuua mama yake mzazi, yani namzungumzia Mama Dangote. Lakini pia ameweka wazi kwamba alizisikiliza hizo clip na ameweza kuyajua yote ambayo alikuwa anasemekana kwamba Hamisa Mobetto alikuwa na mpango wa kuweza kumloga Diamond ili aweze kumnunulia nyumba, lakini pia aweze kumuoa awe kama mke wake, kutokana na kwamba Diamond alikuwa bado yupo katika challenge fulani hivi ya kuweza kujua ni mke gani atakayeweza kumchukua Diamond, kwa sababu hakuweka wazi Diamond Platnumz kwamba atamuoa mwanamke gani kati ya Wema Sepetu, Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady. Kumbuka kati ya hao ni wawili tu ambao wameweza kumzalia Diamond. Yaani namzungumzia Zari the Boss Lady ambaye ana watoto wawili wa Diamond, lakini pia na Hamisa Mobetto ambaye ana mtoto mmoja wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kati ya hao watatu ina maana kuna wawili ambao walikuwa na nguvu kubwa, yani ni hawa tu, Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady ndio wanaonekana kuwa na nguvu kubwa ya kuweza kuwa na uwezekano pengine mmoja wao akaweza kuolewa na akawa mke rasmi ama halali wa Diamond Platnumz. Kati ya hayo ikawepo skendo ya kwamba Hamisa Mobetto alikuwa anaandaa mazingira ya kuweza kumroga Diamond Platnumz ili aweze kuwa mmoja kati ya wale atakaokuwa wanapewa kipaumbele kuolewa katika familia hii hapa ya Diamond Platnumz, yani Nasibu Abdul ambaye ana trendi sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na staili yake hiyo ya nywele. Lakini baada ya kuweza kuweka hizi hapo, ina maana Diamond Platnumz amempa ushauri kwamba asimloge yeye wala hata asifikirie kuweza kuroga familia yake. Yani yeye adili tu kuroga kazi zake ziweze kwenda fresh, afike mbali, lakini masuala ya kwenda kuroga familia ya Diamond, yani Hamisa Mobetto, hicho kitu asifikirie, kwa sababu nakuwa yani anakuwa amebugi hivi, ame wrong number, yani kitu kama hicho hapo, kwa sababu ameona yani ye kwa nini alazimike kumuoa Hamisa Mobetto kwa sababu ya madawa. Ndio hiyo aliweza kuyazungumza wakati anahojiwa na Wasafi TV katika kipengele cha Refresh. Ameweza kutoa haya hapo maneno na ni povu kale ameweza kumcharukia, yani kama hujaweza kuicheki unaweza kaenda kuicheki, lakini pia baada ya kuicheki unaweza kurudi hapo kwenye sehemu ya comment section na ukaweza kudondosha comment yako kuweza kueleza hivi. Kwa mfano wewe ukaweza kugundua mapema yani kwamba mwanamke ana mpango wa kukuroga ama mwanaume ana mpango wa kukuroga, tusilazie upande mmoja, yani kwamba mpenzi wako uliye naye anataka akuroge ili uweze kuwa naye yeye peke yake, na ukakumbuka kwamba labda pengine una michepuko kama 50 hivi, ama hiyo 50 ni mingi sana, tuseme michepuko kama 4 hivi unayo pembeni, alafu namgundua mmoja wao pale anataka kukuroga, utachukua uamuzi gani? Hata kama umezaa naye, kwako wewe utachukua uamuzi gani? Dondosha komenti yako hapo chini. Lakini kitu gani unachomshauri Diamond Platnumz katika kufanya uamuzi, na Hamisa Mobetto wewe unamdondoshea ushauri gani hapa aweze kufanya? Kama umeweza kuzisikiliza clip, sisi hatukuweza kubahatika kuziweka mtandaoni clip hizi hapo za sauti, lakini kama itatokea kuna haja ya kuweza kuziweka clip hizi hapo, tutaweza kuziweka moja kwa moja kwa sababu tunazo na tutaweza kusikiliza maoni yako. Kama unataka ziweze kuingia mtandaoni clip hizi hapo, unaweza kudondosha pia comment yako kutoa kama ombi uweze kuzipata clip hizi hapo, uweze kuzisikiliza vizuri wakati mama Hamisa Mobetto anaongea na yule mganga ama sheikh, sijui ni nani, sijui ndo wapiga ramli nini walikuwa wanahusika katika masuala ya madawa, sijui ni wakina nani, lakini ilikuwa nasikika jamaa fulani hivi kama ameiva katika upande wa Kiarabu, anazungumza na mama Hamisa, na baadaye Hamisa Mobetto akaweza kuzungumza yale yanayomkera moyoni kwamba yaweze kukaa freshi, kutokana na ile mwanzoni kwamba mama Diamond ampendi mtoto wa Hamisa Mobetto, lakini pia ampendi Hamisa Mobetto hata kumsikia. Kumbuka aliwahi hata kumpiga, yawezekana ni hasira ndo akaamua asa aweze kuwafanyia kwa sangoma nini, avalie kibwebwe, basi familia ya Diamond iweze kupata tabu sana. Sasa imegeukia kwake, ina maana sasa hivi Hamisa Mobetto ndo yupo kwenye kikaango cha tabu sana, amekikalia. Dondosha comment yako, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili tuweze kwenda fresh zaidi na zaidi. Endelea kubaki na Dibash TV. Your comment is very necessary. Thank you very much.